Pride.
Ndugu wanahabari, na kwa nia njema kwa njia yenu naomba ieleweke bila chembe yoyote ya wasiwasi kwa taarifa hii haina dhamira yoyote ya kupinga uwekezaji wa kweli na wenye tija kwa manufaa ya taifa letu, na hasa uwekezaji wenye kulenga kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla, na ni Watanzania wa pande zote mbili za Muungano, yaani Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo ninatoa tahadhari kuanzia mwanzo kuwa si nia yetu wala lengo la taarifa hii kupinga uwekezaji wowote wenye tija, uwekezaji usio na hila. Ninapinga na tunapinga kwa nguvu zetu zote chochote kinachofanyika katika misingi ya giza lenye inayohusu uwekezaji na vyote vile. Tunapinga taarifa zinazoendelea hata sasa. Si tatizo letu kujua kiwango gani cha manufaa tutakachopata, kwa sababu sisi tunachozungumzia sio mapato. Sisi tunazungumzia taratibu, sisi tunazungumzia ukiukwaji wa sheria, sisi tunazungumzia rasilimali za taifa zinasimamiwa kwa namna gani. Kwa hiyo nadhani ni vizuri toka mwanzo kabisa ikaeleweka kwamba hatuko kwenye propaganda na tunapinga propaganda zote zinazoendelea katika jambo linalohusu taifa letu. Kwa mtu yeyote mwenye nia njema na taifa hili na mwenye kutambua wajibu wake wa kikatiba, kwa kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Ni jukumu letu sote, mimi, wewe mwandishi wa habari, mwananchi wa kawaida, yaani mkulima, mfugaji, mfanyakazi, viongozi wa madhehebu ya dini, kwa kifupi kila mmoja wetu, labda isipokuwa watoto wachanga na wazee ambao kwa vigezo vyote wamechoka kabisa. Mimi sijachoka, ndio maana nasimama mbele yenu. Nikirejea kwenye swala la MOU na Intergovernmental Agreement, yani IGA, hili si jambo geni nchini Tanzania. Kwa wale wasiofahamu, kwa lugha rahisi, MOU ni Memorandum of Understanding, yani makubaliano ya awali ambayo pande mbili zinazotaka kuingia kwenye mkataba na kwa kawaida serikali moja na nyingine zina sign. MOU hufuatiwa na mkutano unaoitwa Intergovernmental Agreement, kwa kifupi IGA. Hivyo mkataba huu tunaopigia kelele leo si wa kwanza kwa serikali ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kurejea kuwa mikataba ya kiuwekezaji ambayo Tanzania na ya taifa letu imesaini na nchi mbalimbali ni mingi sana. Hata siku moja wa Tanzania hatujawahi kulalamika.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.